Leo niko na mchekeshaji Eliud ambaye amepata nafasi ya kuenda kule Korea Kusini, na of course ni mchekeshaji ambaye amejipambania, tunafahamu hustle zake, struggle zake kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, kufahamika, lakini pia kufanya vizuri, kupata namba kubwa ya mashabiki na mafanikio mengine mbalimbali yakiwemo ya kifedha ambayo ameweza kumsaidia kujikwamua kwenye vitu mbalimbali. Leo hii amefika Korea kwa mara ya kwanza. Niko naye hapa kwenye line ya simu, ana share experience ya kutembea nchi kubwa kama Korea kwa mara yake ya kwanza. Amekutana na nini huko bwana Eliud? Huyu hapa Eliud kwenye line. Eliud.
Hapa kikubwa ambacho kimetuleta, mimi nikiwa mmoja wao wa wasanii mbalimbali kutoka Tanzania, ni kuja kujifunza kwenye area nzima ya masuala ya film making au movie pamoja na industry nzima masuala ya production. Kwa hiyo mimi kama mnavyojua ni comedian, lakini pia ni mwigizaji. Naonekana kwenye series nikiigiza series ya Jua Kali. So mimi ni mshukuru sana Mungu kwa kunipa neema hii na nafasi ya kuungana na timu hii ambao wamekuja kwa msimu huu wa kwanza kuweza kujifunza kuona ni kwa nini tunaona ambavyo Wakorea wanaweza kufanya vizuri sana kwenye industry ya movie series zao tunavyozipenda. Ni kwa sababu wenzetu pia wame huku nchini kwao. Leo tumepata baadhi ya tips chache. Tuko hapa kwa siku zisizopungua 6. Wametueleza namna ambavyo wao wameipa kipaumbele sanaa. Mimi kusema za ukweli, ndo kwa mara ya kwanza natembea kwenye ndege mpaka nalala humo humo, maana nishazoea safari zangu za Katavi. Umepewa tu korosho na soda, wanakuambia haya, weka siti vizuri, rudisha meza, tunaanza kutua. Lakini hii ni safari ambayo unatembea siku nzima mpaka unafika huku, na ni kwenye ndege. Kwa hiyo sio jambo dogo kwangu, na kama msanii ambaye nafikiri nimeanza tu mapema, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema hii. Kuna vitu nimejifunza mengine sio tu kwenye movie, lakini hata lifestyle, utafunaji mbele za watu, namna ya kuzungumza, kubehave. Kuna baadhi ya tabia fulani sio tu umemuona tu mtu unampa mfano, kumbe kuna nchi zingine sio kitu kizuri, rukiana rukiana mwilini, kuhemeana tu. So ni jambo zuri sana. Ninashukuru, lakini pia niendelee kuwasihi Tanzania. Filamu inaweza kuja kama ambavyo tumeona sanaa, tumeona si upande wa stand up comedy ambavyo imekuwa kwa spidi ambavyo imeajiri vijana wengi. So ninaamini industry nzima ya masuala ya movie itaenda kufanya game changing kuanzia kwenye maisha, kila kitu, sanaa kwa ujumla itakwenda kubadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yetu. So asante sana Mheshimiwa Rais na nchi nzima ya Tanzania na viongozi wote kwa kuendelea kuboresha mahusiano na nchi zingine. So shout out to you. Ulikuwa unaongea hapa na Sukari, sauti ya Sukari all the way from Korea. Ajoshio, Minio, niko kumtafuta Minio.